Kwamba swala hii ya tarawehe tutaangalia imeanzia wapi. Asili yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihamasisha swala ya tarawehe na kuiswali swala ya tarawehe, sawa, kaihamasisha swala ya tarawehe, na imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba atakayesimama, man qama ramadhana, hadithi ya Abi Huraira, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba atasamehewa atakayesimama katika Ramadhani imana wa ihtisaba, kwa imani ihtisaba, akitarajia ni malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yaliyofanyaje, yaliyotangulia. Kwa kufanyaje? Kwa kusimama. Na hiyo swala ambayo inasema man qama ramadhana, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhani, nakusudia swala gani? Swala ya tarawih, sawa. Na kuna hadithi nyingine an ummi almu'minina Sayyida Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhata laila, siku moja katika usiku, fil masjidi salla dhata laila, aliswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku fil masjidi, katika nini? Katika msikiti. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali katika nini? Fasalla bisalatihi nasu, wakaswali kupitia swala yake hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu kupitia swala yake hiyo aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaswali nini? Watu. Thumma salla min alqabila, kisha akaswali siku ya pili, yani aliswali siku mwezi wa Ramadhani ilikuwa aliswali swala. Tunaangalia hapa mashru'iyya, ule kuanzishwa swala ya tarawih imeanzishwaje? Kwa hadithi ya Abi Huraira, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi nyingine ya nani? Ya Nana Aisha anayesema aliswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja usiku fil masjidi, katika nini? Katika msikiti. Fasalla bi salatihi nasu, wakaswali kupitia swala yake watu. Sawa, wakaswali kupitia swala yake nini? Watu. Sawa. Thumma salla min alqabila, kisha akaswali siku ya ngapi? Siku inayofuatia, kisha wakaswali naye. Sawa. Fakathara nnas, watu wakawa wengi waliposikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaswali na watu siku hiyo, siku ya kwanza. Basi siku ya pili waliposikia vile watu wakawa wengi, sawa, wakazidi. Sawa. Thumma ijtama'u min al-layla thalitha au rabi'a, kisha watu wakakusanyika siku ya tatu ama siku ya nne kwa ajili ya swala ya tarawih. Sawa. Falam yakhruj ilayhim ar-rasul, wala hakutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo. Sawa. Kisha wakakaa mpaka swalatu subhi ilipofika, akasema Mtume Muhammad hakutoka mpaka swalatu subhi ilipofika, alikwenda kuswali, kisha akasimama akaswalisha swala ya subuhi. Alipomaliza akasimama akawaambia kwamba sawa, hakika mimi nimehofia, haikunizuilia mimi kutoka kuja kuswali swala ya tarawehe, sawa, yani hiyo swala, illa isipokuwa anni khashitu, isipokuwa mimi nimehofia an tufradha alaikum, ije ilazimishwe kwenu nyinyi, yani hiyo swala ije iwe lazima. Sasa mimi nimehofia. Kutokana na hadithi hizo, basi swala ya tarawehe ikawa imeanzishwa kwa namna hiyo, sawa, kutokana na hadithi ya Nana Aisha na ya hadithi ya Abu Huraira, sawa. Swala ya tarawih imeanzishwa wapi? Kutokana na hadithi mbili hizo, ya Nana Aisha na nani? Na Abu Huraira, sawa. Sasa kutokana na hivyo imeitwaje sasa tarawihu?
Sawa? Imeitwaje tarawihu? Kwa sababu liannahum kanu yastarihuna bikulli taslimatayn. Sawa? Kwa sababu salafu salih walikuwa wakipumzika, yani wakifanya yatarawahuna, yani wakipumzika bikulli taslimatayn, kutokana na salamu mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu salatu layli mathna mathna, swala ya usiku huwa inaswaliwa rakaa mbili mbili. Swala ya usiku huwa inaswaliwa rakaa mbili mbili. Sasa walikuwa wao wakipumzika kutokana na swala rakaa mbili mbili, wakitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sasa ikaitwa salatu tarawih kutokana na kule kupumzika, kutoa salamu, assalamu alaikum, kupumzika kwa kila rakaa mbili mbili. Sawa? Ndio maana imeitwa salatu tarawih kwa sababu walikuwa wakiswali kwa kule kupumzika rakaa mbili mbili. Sasa tumeshafahamu hapo imeanzishwa kutokana na nini? Na hadithi. Na imeitwa salatu tarawih kwa sababu gani? Kwa sababu kule kupumzika, tarawih ni kule kupumzika. Sawa? Sasa tunaangalia idadi ya rakaa. Idadi ya rakaa ya swala ya tarawih ni idadi rakaa ngapi? Na kitu ambacho kilichopo sasa hivi ukiangalia watu wengi, watu sasa hivi kilichopo ni watu kuongelea kama kitu ni ikhtilafu ya ulama, ila watu wanaongelea upande wao. Sawa, wanavutia upande wao, kila mtu anaangalia. Kama itakuwa kuna watu wanaswali rakaa 8 8, basi wao wanavutia upande wa rakaa 8 8. Kama kuna watu wanaswali rakaa 20, basi wanavutia upande. Sisi hatuko. Sasa sisi tunaangalia ulama na ilivyo. Sawa eh? Ni ngapi idadi ya rakaa za tarawehe? Sawa. Faqad ittafaqa jumhurul fuqahai, wameafikiana jumhuri ya fuqaha. Ukisikia kilma cha jumhur ujue ni idadi ya watu wengi wameenda. Ukisikia kilma cha jumhur, yani idadi ya ulama wengi wameenda hivyo. Wameendaje? Min alhanafiya walmalikiya fil mashhuri. Sawa, katika madhhabi ya Hanafia na Malikia katika mashhur. Kwa nini amesema katika Malikia mashhur, kauli mashhur? Tutakuja kufahamu. Sawa. Washafiia walhanabila ala anna as-salata, hakika swala ya tarawehe 20 rakaa ni 20 rakaa ngapi?
20.
Qad ittafaqa jumhurul fuqaha min al-hanabila wash-shafi'iyya wal-malikiyya. Sawa? Hakika swala ya tarawehe ni ngapi idadi yake? Raka 20 min ghairi witri, ukitoa witri, kwamba swala ya tarawehe rakaa zake ni ngapi?
20. 20.
20. Lakini katika hizo rakaa, idadi ya rakaa 20 ukitoa swala nini
Witri.
ya witri, wa huwa mu'tamadu min almadhahib alfiqhiyya alarba, na ndio kauli ambayo yenye nguvu katika madhhabu nne. Sawa. Lakini ukiangalia katika madhhabu ya Malikia kuna kauli ambayo si mashuhur, sio mashuhur.
Mashhur.
Ndio maana aliposema wal Malikia fi mashhur, kwamba kauli katika madhhabu ya Malikia mashuhur. Sawa. Kuna kauli ambayo katika madhhabu ya Malikia ukiulizwa katika kauli ya madhhabu Malikia, sawa, ambaye kauli si mashuhur kwamba swala annaha 36 rakaa. Sawa, 36
Rafa.
raka ngapi? 36 raka ngapi?
36.
36. Sawa. وقد نقل في عمل بعض البلاد أنهم يقيمون ب41 ركعة. Pia kuna sehemu, baadhi ya sehemu zingine walikuwa Wakiswali rakaa 41.
Moja.
Umeshafahamu?
Mbili.
Kauli ya nani? Malikia hao. Wengine walikuwa wakiswali rakaa ngapi?
41.
41. Kuna kauli nyingine walikuwa wakiswali
6.
36, sawa? Lakini ukitoa swala ya witri, sawa?
3.
Ukitoa swala nini?
41.
Ya witri. Sawa. Unakuja unafahamu kwamba kutokana na hivyo tumeshafahamu rakaa ya swala ni ngapi?
20.
Kuna 20, kuna 36, kuna 41, lakini ukitoa nini?
41. Witri.
Sawa?
3.
Sasa katika hivyo tuangalie kauli ziko nyingi, lakini hizi kauli zote kwa ajili ya kufupisha, sawa? Kauli zote zinaenda kwamba rakani 20, 21, 20, 30 hivyo, sawa? Lakini kauli nyingi zimeenda rakaa 20, zingine mpaka 23, sawa? Lakini sasa ukiangalia ulama hao katika madhhabu hayo, ukiangalia sasa katika vitabu vyao, sawa? Katika madhhabu ya alimamu, angalia madhhabu ya Hanafia, kaangalie kitabu cha Ibn Abidina Al-Hanafi, sawa? Katika hashia yake ambayo inaitwa Ad-Durr al-Mukhtar, sawa? Na yeye kasema idadi ya rakaa ni ngapi? 20 rakaa, na akasema huwa qaulu al-jumhur, sawa? Al-Alama Ibn Abidina Al-Hanafi, sawa? Amesema kwamba ni ngapi? 20 rakaa katika kitabu chake Ad-Durr al-Mukhtar, sawa? Kaangalia pia katika madhhabi ya Al-Malikia, falmashhuru min madhhabihim ma yuwafiqu al-jumhur, na kauli ambayo walioenda katika madhhabi ya Malikia, kauli ambayo yenye nguvu na wameenda watu wengi, sawa? Kaangalia katika kitabu chao cha Al-Allama Ad-Dardir fi Sharh as-Saghir, sawa? Amesema hivyo madhhabi ya nani? Ya Malikia, sawa? Sasa ukiangalia ni nyingi ni nyingi ni nyingi, sawa? Kwamba idadi ya rakaa za tarawih ni ngapi? 20 na kuendelea, kama mtu atataka kuswali aendelee. Sasa kauli ya idadi ya rakaa 8 imetokea wapi? Je, kuna rakaa 8 katika tarawih? Naam, lakini wameenda wachache sana katika ulama ambao wanaswali wamesema kwamba idadi ya rakaa ngapi?
8.
Rakaa 8. Sawa, kutokana na hadithi ile ya Nana Aisha, sawa, kutokana na hadithi ya nani? Nana Aisha anasema kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazidishi, sawa, si mwezi wa Ramadhani wala si miezi mingine, alikuwa hazidishi zaidi ya idadi rakaa 8, sawa? Alikuwa hazidishi rakaa, na ukijumlisha rakaa 3 za witri unakuta alikuwa akiswali rakaa 11.
8.
Si miezi mingine wala mwezi wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 8. Na hiyo ndio kauli ambayo wanachukua pia kwamba swala ya tarawih kwamba unaweza ukaswali rakaa ngapi?
8.
Na 8, kutokana na hiyo. Sasa hao wengine ambao walioteua kwamba kauli kwamba idadi ya rakaa ni 20 wametolea wapi? Sawa sawa. Waqad ikhtara alfuqaha, haka wamechagua wanawachuoni, sawa, kwamba idadi ya rakaa 20, sawa, ni kuafikiana na kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiyallahu anhu, sawa, na salafu salih min ba'dihim, na salafu salih ambao waliokuja baada, sawa, bila ya kupinga kwamba wao walikuwa wakiswali rakaa 20, sawa, walikuwa wakiswali. Angalia kutokana hadithi ipi imepokelewa Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Kana yusalli fi Ramadhana 20 rak'a wal witra, alikuwa akiswali sawa katika mwezi wa Ramadhani rakaa ngapi? 20 pamoja na nini? Na witri. Sawa. Angalia, akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf. Abi Shayba katika kitabu chake amehadithia sawa, wa Tabarani, sawa, na al-Imam Tabarani, sawa, pia naye kaelezea, anasema yusalli fi Ramadhani 20 rak'a siwal witri. Sawa, alikuwa akiswali rakaa 20 katika Imam Tabarani, yeye kapokea hivyo, sawa, kwamba alikuwa akiswali rakaa 20 isipokuwa nini? Isipokuwa nini? Isipokuwa witri. Sawa?
Mm.
Sasa ukiangalia kauli zipo nyingi. Wa Abd bin Hamidi fi al-Muntakhab min al-Musnad bilafdhi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi Ramadhan 20 raka wa yutiru bi thalathi. Sawa, alikuwa katika Muntakhab ya Musnad ya nani? Ya Abd bin Hamid, anasema kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa ngapi? 20. Sawa? Walikuwa wakiswali rakaa ngapi?
Mm.
Mpaka hapo tumeshafahamu. Na ukienda katika wa an Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu anasema qala kanu yaqumuna ala ahd Umar ibn al-Khattab. Sawa? Walikuwa wakisimama fi shahr Ramadhan bi 20 raka. Sasa ukiangalia kauli ni nyingi ambazo zinaongelea kwamba swala ya tarawih ni kuanzia idadi ya raka 20, sawa, na kuendelea. Lakini pia kuna kauli ambaye raka 8 8, raka 8 ambao ukijumlisha na ile 11 kwamba wanaoswali raka 8 haina shida, wanaoswali raka 20 na kuendelea haina shida. Je, ni kauli ipi ambayo yenye nguvu ya kufuata? Kauli ambayo yenye nguvu wameenda ulama wengi fuqaha, sawa, ni kwamba ni kuanzia 20. Ni wachache sana ambao wamesema kwamba idadi ya rakaa ni ngapi? 8. Ukijumlisha na witri zinakuwa 11. Mpaka hapo tumeshapatana. Tumepatana vizuri? Inshallah. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtu ana